Fadhaget TV, maarifa kwa jamii.
Hello Tanzania, hello East Africa na Afrika nzima kwa ujumla. Ni mtangazaji wako Binti Kigoma kutoka Fadhaget TV. Leo nitakuwa na daktari wa kliniki ya Fadhaget.
Jina langu naitwa Dr. Fadhili Emily kutoka Fadhaget Nutrition Science. Katika magonjwa ambayo tumekuwa tukizungumzia hizo dalili za hatari au za shida kwa upande wa kina mama, tulizungumzia habari ya kuziba kwa mirija ya uzazi, tukazungumzia habari ya uvimbe wa kizazi ambao ndizo hizo watu wa sayansi wanaita fibroid au myoma fibroid. Lakini wakati huo huo vyanzo vyote vya fibroid, vyanzo vyote vya kuziba kwa mirija ya uzazi, ikiwa ni pamoja na hayo magonjwa kitaalamu wanaita adenomyosis, ambapo adenomyosis nilizungumza kwamba ni kubroko kwa beria zinazoshikilia kuta za kizazi. Katika hiyo watu wa sayansi wanaita uterine trauma. Sasa inapokuwa imetokea hali ya namna hiyo, ndipo hapo mwingine anaenda kupima, anaambiwa kwamba kizazi chako kimeinama, mwingine anaambiwa kizazi chako kimeregea kwa sababu ya hayo matatizo ya adenomyosis, yani kubroko kwa beria zinazoshikilia kuta za kizazi. Sasa makundi haya yote ya magonjwa huwa yana vyanzo vyake, japo pia vyanzo hivyo tumekuwa tukivielezea, na zipo dalili ambazo zimekuwa zikionekana ambazo kwa kweli tumekuwa tukiziongelea mara kwa mara, ambazo mama, kama umeanza kuziona, kama umeanza kuona dalili za shida za namna hiyo, fika kituo cha afya kilicho karibu na wewe au tutembelee Fadhaget Nutritional Science, ambapo nieleza kwa hapa jiji la Dar es Salaam tunapatikana maeneo ya Mbezi Beach Africana, ili tuweze kukusaidia. Zaidi ya hapo, unaweza ukapiga namba hizo zinazopita katika skrini yako. Hizo ndizo nambari za huduma, namba za ushauri, nambari uwezazo kupiga popote pale ulipo na ukapata ushauri kutoka kwa wahudumu wetu. Moja ya dalili ambayo ni shida ni hii kujikuta mwanamke unawashwa katika via vya uzazi. Wakati fulani unapata kutokwa na uchafu mzito mweupe mithili ya maziwa ya mgando, au wengine hata uchafu ule unabadilika unakuwa kama namna fulani hivi ya rangi ya kahawia, au inakuwa namna fulani hivi ya rangi ya njano, ambazo zote hizo ndizo hizo kitaalamu wanaita vagina discharge, ambazo zinaweza zikatokea ikiwa pengine una U.T.I sugu, au ikawa tu kwamba una matatizo ya fungus, au kukawa na infection fulani fulani katika mfumo wa uzazi. Na ndio maana tulieleza kwamba UTI inaweza ikasababisha shida za namna hiyo, lakini fungus wanaweza pia wakawa chanzo cha namna hiyo, ikiwa ni pamoja na virusi. Sasa ikiwa pengine umekuwa ukitibiwa mara kwa mara hauponi, unatibiwa mara kwa mara hauponi, au pengine unapata kaunafuu pekee, lakini baadaye unaanza kujikuta tatizo linarudia, inaweza ikawa umereceive au umepata hiyo wanaita virusi vya HPV, yani human papilloma virus, ambavyo navyo tumeona vinashambulia katika sehemu ya via vya uzazi. Lakini wakati huo huo kuna vyanzo vingine vinaweza kusababishwa na infection wa bakteria tu wa kawaida. Hao watu wa sayansi wanaita Candida au candidiasis, ambao wanatokana na mdudu ambaye yuko katika jina wanaita Candida albicans, au ikawa tu kwamba pengine umepata hao matatizo ya chlamydia, yani chlamydia infection, ambayo nayo hayo pia tumekuwa tukiyazungumzia, ndiyo yamekuwa chanzo na sababu kubwa za kumsababishia mwanamke unawashwa katika via vya uzazi, wakati fulani unatokwa na uchafu mzito katika via vya uzazi, na pengine unapojikuna unapata kitu kama mrejesho chanya. Tunaposema mrejesho chanya ni pale ukijikuna unatamani ujikune mara zaidi na zaidi, lakini mwisho wa siku inakutoa vipele au vidonda, kwa sababu umejikuna kwa muda mrefu na unatamani tu uzidi kujikuna, baadaye vile vipele vinatengeneza rangi nyeusi, ambayo kwa kweli nayo hayo tuliweza kuyafuatilia, tukayafanyia utafiti na tukaeleza kwamba sio dalili nzuri. Tukaepukana na vyanzo hivyo vya hawa infection na hizi dalili, basi tukasema kwamba ndicho chanzo kikubwa cha kuziba kwa mirija ya uzazi. Maana unapoambiwa mirija ya uzazi imeziba, huwa kuna tatizo ambalo tatizo hilo kitaalamu wanaita salpingitis.
Salpingitis ni infection wanaoweza kukaa katika sehemu ya mirija. Sasa wanatengeneza vile vivimbe vidogo vidogo, hiyo wanaita inflammatory in fallopian tubes. Sasa zile vimbe ndogo ndogo ndizo baadaye zinasababisha mirija inaziba. Sasa unaweza ukawa umepata mwenzi wako, umeolewa, lakini unaanza kujikuta kwamba haushiki ujauzito kwa wakati, pengine unaanza kujikuta siku zako za kike zinabadilika. Nyakati fulani unaanza kujikuta unapata maumivu makali katika sehemu ya chini ya kitovu, hususan unapokaribia siku zako au unapokuwa kwenye siku zako, ambayo yote hayo yanatambulika kisayansi na yanatibika.
Daktari, tumesikia mambo mengi umeongea kuhusu dalili za wanawake, yani kupata matatizo kuhusu mambo ya kike. Yaani unawashaurije? Yaani kwa mfano mimi waga ikitokea nikikaribia kuingia kwenye siku zangu kiuno kinaniuma sana, yani mpaka nahisi nikalazwa sijui hospitali. Tunaomba utoe ushauri kidogo, yani hivyo.
Asante, asante. Labda tu nipende kusema kwa kina mama ambao pengine wamekuwa wakisumbuliwa na matatizo ya namna hiyo, niseme tu kwamba ni matatizo yanayotambulika kisayansi na huwa yanatibika. Kikubwa tu wanaweza wakafika vituo vya afya vilivyo karibu na wao, au wanaweza wakatutembelea Fadhaget kwa ajili ya uchunguzi, na kile kitakachoonekana tutawasaidia. Kama nilivyoeleza, Fadhaget Nutrition Science tumekuwa tukiandaa virutubisho tiba vilivyo na uwezo kamili wa kupambana na magonjwa ya binadamu, ikiwa ni pamoja na magonjwa ya kina mama au infection katika habari ya kina mama. Na ndio maana nimeeleza wazi kwamba kuna nambari zinazopita katika skrini yako. Unaweza ukatumia nambari hizo, ndizo nambari zetu ambazo mpaka wakati huu ziko mikononi mwa wahudumu wetu.
Fadhaget TV, maarifa kwa jamii.
Inakuja kwa udhamini wa Fadhaget Nutrition Science, kitengo cha science ya virutubisho tiba vilivyo na uwezo kamili wa kupambana na magonjwa ya binadamu kama vile U.T.I sugu, presha, kisukari, upungufu wa nguvu za kiume, vidonda vya tumbo, matatizo ya uzazi kwa kina mama, uvimbe wa kizazi, miguu kufa ganzi, miguu kuwaka moto na dalili nyingine nyingi za hatari kiafya. Piga kwa ushauri 0712705158, 0757931376 na Dr. Fadhili Emily wa Fadhaget Nutrition Science. Usisahau kushare, kulike na kusubscribe channel yetu.